SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Tuna vikosi vya shule ya Sabato, tumepaswa kununua hivi vitabu na kuvigawa. Lakini sambamba na hilo, tumepaswa kualika wageni kanisani. Bwana asifiwe. Tumepaswa kutengeneza mahusiano na marafiki zetu. Tusisubiri Sabato ya wageni, tusisubiri mkutano wa net event. Tuwe na uwe utamaduni wa kuzoea kukaribisha watu. Mungu awabariki sana. Kuna mgeni mwingine amekosa zawadi Sawa? Kwa hiyo ni vizuri tuwe na huo utaratibu wa kukaribisha wageni. Somo letu kama nilivyosema linatoka kitabu cha Matendo sura ile ya 10 fungu la kwanza na kuendelea. Na ukitaka ulifaidi unaweza ukaanzia sura ya 9 mpaka ya 11. Menu tunaelewa ni listi ya vyakula, tukiongelea habari ya chakula. Lakini wakati mwingine hata katika kompyuta tuna menu, au katika utaratibu wowote tunakuwa na menu. Ni sehemu inaonyesha utaratibu gani utautumia kufika mahali fulani. Lakini kwa muktadha wa somo la leo tunaongelea menu ambayo iko katika chakula. Na ni somo la muhimu sana katika imani yetu, imani yako, imani yangu. Katika mchana wa leo tunahitaji kutafakari kisa cha Kornelio. Wahusika wakuu wa somo la leo ni Kornelio na Petro. Kwanza kabisa malaika anamwendea Kornelio. Kornelio ni nani? Kornelio, maandiko yanasema alikuwa ni akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia. Kikosi cha Kiitalia kilikuwa ni kikosi kilichokuwa na watu 100. Watu 100 ambao walisimamiwa na huyu akida. Alikuwa akiishi Kaisaria. Maandiko yanatuonyesha kwamba Kaisaria ilikuwa ni eneo ambalo jeshi la Kirumi. Kornelio ni nani? Kornelio, maandiko yanasema alikuwa ni mtaua. Kornelio alikuwa ni mcha Mungu. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akitoa sadaka zake nyingi kwa watu. Lakini Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa. Somo hili, Wayahudi ndio walionekana kwamba ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wayahudi ndio walijitambua kwamba ndio Injili ilikuwa ina maana kwao. Wayahudi walitambua kwamba baraka za Injili zote zilikuwa kwa ajili yao. Kornelio anaonekana ni mtu wa mataifa. Ninaongea na wewe ambaye unahisi ya kwamba wewe kwa kuwa Mwadventista Msabato, wewe kwa kuwa Mlutheran, kwa kuwa Pentekoste, kwa kuwa Muislamu, basi wengine wote ni najis, wengine wote hawafai mbele za Mungu. Kumbuka fungu letu linasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Bwana asifiwe. Bali katika kila taifa, katika kila mahali, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni mkoa fulani Zanzibar, iwe ni Dodoma, iwe ni Mara, katika kila taifa mtu amchaye Mungu na kutenda haki anakubaliwa na yeye. Bwana asifiwe. Kornelio ni mtu wa mataifa. Kama ambavyo wewe unaweza ukamuita mwenzako fulani unayenisikiliza ya kwamba huyu ni mtu asiyefaa. Kornelio ni mtu wa mataifa. Kwa mila za wakati ule Kornelio hajatahiriwa. Kwa hiyo Kornelio ni najis kwa muktadha wa Wayahudi wakati ule.
Lakini Mungu anamtumia malaika, anakuja anamwambia, tuma watu waende Yafa, kule watamkuta Petro, Simon Petro, ambaye anaishi kando kando ya bahari kwa mtu mmoja anaitwa Simon mchuna ngozi. Nenda. Wakishaenda watampatia ujumbe, watamwambia aje huku akupatie maneno yanayopaswa wewe uyafahamu. Bwana asifiwe sana. Kornelio anakuwa ni mtiifu, anawatuma wale watu. Hivi mnaelewa vizuri ninachokiongea? Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, kama ambavyo wewe na mimi na yeye na yule wanaweza wakamuita mtu fulani mtu wa mataifa. Mtu wa mataifa ni mtu anayehesabika kwamba hafai. Kumbuka Kornelio anatuma watu wawili na askari mmoja aliyekuwa mtiifu sana kwa Petro. Nini kinatokea kwa Petro? Malaika tumesema huwakutanisha watu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Ilikuwa ni majira ya saa 6 kule kwa Petro. Petro anapanda juu ya dari kwa ajili ya kuomba. Nchi za mashariki majengo yao yalikuwa na kasehemu ka juu kakielekea mashariki kwa ajili ya kuomba. Petro anapanda juu kwa ajili ya kufanya sala ya saa 6 mchana. Hiyo ni ratiba ya Kiyahudi. Petro anapopanda mahali pale anasikia njaa. Kulingana na maandiko na ufafanuzi, alisikia njaa ya kimwili, lakini pia alisikia njaa ya kiroho. Akiutazama mji wa Yafa kwamba haujapata kikamilifu baraka za Injili. Petro anasikia njaa ya kwamba hawa watu ni lini watapata nafasi ya kupata mibaraka kamili ya Injili. Petro anasikia njaa. Wakati akisikia njaa, mara anaona chombo kikishuka kikiwa ni kitambaa kilichofungwa katika kona zake nne, kikiwa na aina zote za vyakula vichafu na vilivyo visafi, au vilivyo najisi na visivyo najisi. Akisikia ile njaa ambayo ni ya kimwili na ya kiroho, kwamba watu wanahitaji chakula lakini mwili nao unasikia njaa. Neno la Mungu linasema akazimia. Kwa anapoona kile chombo ni katika namna fulani ya maono anayoyapokea. Petro anapoambiwa chinja ule, Petro anasema hajawahi kula kitu kilicho najisi. Jambo hilo likatendeka mara tatu, chombo kipanda na kushuka, na Petro baada ya hapo chombo kikaondoka jumla. Na baada ya wakati hajafikiria sana na kutafakari sana kuhusiana na njozi aliyoiona, ndipo anapata ujumbe ya kwamba, kumbuka ni katika roho, anapata ujumbe ya kwamba kuna watu watatu nje wanakusubiri, nenda kawasikilize. Malaika aliyenena na Kornelio ndiye malaika anayezungumza na Petro. Petro kwa kuwa alikuwa ni mtiifu, anatoka nje, kwa sababu Roho wa Mungu ameshazungumza naye ya kwamba usihofu. Unajua Petro anaenda kuonana na nani? Anaenda kuonana na watu wa mataifa. Petro anaenda kuonana na watu wa mataifa, watu ambao ni watumishi wa Kornelio. Lakini Roho wa Mungu ameshazungumza na Petro ya kwamba chochote alichokibariki Mungu, kilichoumbwa na Mungu, usikiite najisi. Na Petro kwa mafunuo yale amemuelewa Mungu kabisa ya kwamba kumbe Hata kama hawa ni watu wa mataifa, ninapaswa nikazungumze nao. Bwana asifiwe sana. Kule nyuma Kornelio akijua amefanya hilo, anaandaa watu pale nyumbani kwamba nimetuma watu wangu kwenda kwa Petro. Petro akija ninawakaribisha tuweze kusikiliza Mungu ana ujumbe gani kwangu na kwenu. Petro ilhali akijua ya kwamba jambo ninalokwenda kulifanya mpaka sasa mimi tu ndiye ninayeelewa ya kwamba Mungu hana upendeleo, lakini jamii inayonizunguka, jamii ya Kiyahudi, haielewi chochote kuhusu ili nililofunuliwa na Mungu. Kama ilivyo leo, waweza ukaitwa mahali fulani ukasema naomba mashemasi kadhaa au viongozi wa kanisa tuongozane nao. Petro anaondoka na watu 6 kutoka Yafa kwenda wapi? Kwenda Kaisaria aliko Kornelio, ili tu ikawe ushuhuda na ushahidi ya kwamba hiki anachokiendea Petro sio cha binafsi, bali umma wote unapaswa kuelewa. Ndipo Petro na wale watu 6 wanaondoka wakielekea Kaisaria. Anapofika Kaisaria anakutana na Kornelio. Kornelio akijua Petro ni mtu wa Mungu, Petro ni mtumishi wa Mungu, Kornelio anasujudu kumpokea Petro. Ndipo Petro anasema, mimi ni mwanadamu tu, usinipigie magoti. Na ndipo anainuka na wanakaa. Ninasimulia kwanza, baadaye tutaona tunajifunza nini. Wakati wakiwa wamemaliza hayo mapokezi, Petro anasema ya kwamba hivi amjui ya kwamba sisi tulio Wayahudi hatupaswi kuchangamana na watu wa mataifa, kama ambavyo leo wewe na mimi tunaweza tukamwambia mtu ya kwamba hivi haujui ya kwamba mimi sipaswi kuja kanisani kwako, haujui ya kwamba siwezi kushiriki kikao fulani, haujui ya kwamba mimi ni Mwadventista Msabato, haujui ya kwamba mimi ni mlokole safi, haujui ya kwamba mimi ninazo taratibu fulani katika imani yangu, haujui ya kwamba sisi hatufanyi 1, 2, 3, taratibu za kawaida za maisha. Amjui kwamba sisi ni watu wa pekee namna hii. Naongea na watu ambao yumkini katika mioyo yao, katika nafsi zao, wamekuwa wakijiweka mahali fulani ya kwamba mimi ni mtu wa pekee, mimi ni wa kabila fulani, mimi ni wa hadhi fulani, mimi kwetu tuko hivi. Ninaongea na watu ambao wamejikinai wakaona ya kwamba wao ni wakamilifu, wao ni watakatifu kuliko watu wengine. Mchana wa leo neno la Mungu linatuambia kwamba hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Petro baada ya kuambia hayo maneno kwamba Mungu hana upendeleo, ndipo wanaanza kuelewa kwamba kumbe kisa cha kitambaa chenye vyakula mchanganyiko hakina uhusiano wowote na chakula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikawe hivyo na uelewe hivyo kwamba kisa hakina uhusiano wowote na chakula. Hebu mtafakari Kornelio ni nani? Ninahitaji tuweze kuona ya kwamba yawezekana tukawa tunafikiria kwamba Sisi ndio wateule wa pekee wa Mungu. Lakini neno la Mungu linasema hata huko wako ambao ni wa zizi lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kornelio ni mtu wa mataifa. Hebu angalia anachokifanya. Petro anaomba sana. Petro ni mtu wa maombi sana. Kornelio ni mtu wa kuomba sana. Yeye na familia yake, ndivyo neno linavyosema. Yeye na watu wa kwake ni watu wa maombi. Lakini Petro sio Myahudi. Kornelio sio Myahudi. Kornelio ni mtu wa mataifa. Kornelio kwa maana nyingine haujui Ukristo. Kornelio kwa maana nyingine sio mfuasi wa Kristo. Lakini kwa kusikia sikia na kupapasa anamfahamu Mungu wa mbinguni. Kornelio haendi kanisani kama wewe na mimi. Kornelio haendi msikitini. Kornelio yuko nyumbani kwake, lakini mtu wa sala ni mtu wa maombi. Mpendwa, tusijidanganye ya kwamba kwa kuja kanisani kila siku, kwenda msikitini kila siku, ndipo tunapojihesabia haki. Elewa ya kwamba kuna watu mahali fulani kule nje ni waaminifu kuliko mimi, kuliko wewe. Kornelio alikuwa mtaua. Kornelio alikuwa akitenda matendo ambayo ni mema machoni pa Mungu. Uliwahi kuomba, uliwahi kutoa sadaka na ukapata jibu ya kwamba zimepokelewa mbele za Mungu. Mchana wa leo badilisha mwelekeo. Elewa ya kwamba wapo watu mahali fulani ni waaminifu kuliko mimi, kuliko wewe. Bwana asifiwe sana. Hao nao Injili, mibaraka ya Injili inawahusu. Watajuaje kwamba Yesu ndiye aliyewafia? Ni pale mimi na wewe tutakapovunja kuta zinazoleta tofauti kati yetu na wao. Bwana asifiwe sana. Kornelio ni mcha Mungu safi. Kornelio anawazidi hata wanafunzi wa Yesu mahali fulani. Kornelio anatoa sadaka zake kwa watu. Kornelio amejijengea umaarufu mkubwa katika jamii anayoishi, karibu pamoja na mbali. Kornelio ni mwaminifu, lakini bado anaitwa mtu wa mataifa. Mchana wa leo wako watu wanaoamini ya kwamba wao ndio watakatifu. Inapofikia hiyo hatua ya kujihisi wewe ni mkamilifu, ni mtakatifu kuliko mtu fulani, umepotea njia. Unapojihisi ya kwamba wewe ni mdhambi ambaye unatakiwa utumike kuleta wadhambi wengine kwa Yesu, uko katika njia salama, unamhitaji tu Yesu. Mchana wa leo kisa hiki kitufungue macho. Kisa hiki kituondolee mawazo ya kwamba haya mafungu yalikuwa yakigusa chakula. Lakini itafungaje hili somo bila kukupa mafungu mengine mawili? Mtu mmoja akiwa na microphone afungue kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 15 fungu la 20, fungu la 17 mpaka 20.
Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni, kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu najisi. Imani ya mwanamke Mkanaani.
Umemaliza vizuri?
Mkanaani. Mkanaani.
Wajumbe wanakataa. Lakini kunawa kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Kwa kifupi, wajumbe wakati ule walimshutumu Yesu ya kwamba mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Ilikuwa desturi kwamba ukinawa unawe mpaka hapa, si ndio? Lakini Yesu anawaambia ya kwamba kinachomuingia mtu akimtii unajisi, si ndio? Bali kimtokacho. Sawa? Na akasema yote yanayomtoka mtu mdomoni yanatoka moyoni, na yanayotoka moyoni ndo hayo matukano na kadhalika na kadhalika. Hata hapo Yesu hakuwa anaongelea chakula. Alikuwa anahitaji waelewe ya kwamba yanayomtoka mtu moyoni mwake ndiyo yanayoweza kumchafua na sio chakula anachokula. Chakula kitaishia kuwa kinyesi tu au mavi, itakuwa sampled vizuri, kinachotakiwa kitabaki mwilini, alafu kingine kitatoka. Soma hilo fungu
Marko 7 mstari wa 17 unasema, hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano.
7.
Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili?
Ameongelea kwamba ni mfano. Ule nini?
Mfano,
Mfano alikuwa ameutoa hapo juu. Anatoa ufafanuzi. Kwa nafasi yako soma hiyo sura kuanzia fungu la kwanza. Endelea.
hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu akimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, uwivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya mafungu yote ukiwa ukiangalia juu juu, ni sehemu chache ambazo utakuta kisa kimetafsiriwa chenyewe hapo chini. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza mahali hapa, hakikisha ya kwamba usomapo neno la Mungu unasoma kwa ukamilifu wake. Achana na kamstari kamoja kwamba kwa kusema hivyo alivitakasa vyote, si ndio? Au alisema chinja ule, licha ya kwamba kuna vichafu na visafi. Neno la Mungu linasema alikuwa akifafanua. Haya mafungu mawili yanaonyesha ya kwamba vitu vinavyotutoka katika mioyo yetu, katika maisha yetu, katika midomo yetu, ndivyo vina uwezo wa kutuchafua. Lakini kisa cha Petro na Kornelio kinatufundisha ya kwamba hatupaswi kuwabagua watu wengine. Bwana asifiwe sana. Mungu hana upendeleo. Mungu hana nini? Angekuwa na upendeleo wewe usingekuwa hapa. Angekuwa na upendeleo mimi nisingekuwa hapa. Tungekuwa tumepotea tu huko. Injili ingebaki kwa Wayahudi tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini kafara ya Yesu Kristo ambayo aliitoa pale msalabani ndiyo inavunja kila kitu na kuhakikisha ya kwamba kila mwanadamu kwa kabila lake, kwa rika yake, kwa taifa lake anapaswa kuokolewa. Ni nini tunajifunza katika somo hili? Kwa muktadha wa muda wa mahubiri nimetumia dakika 30 za watu wazima, 10 za watoto. Kama ulikuwa unasinzia, amka, maana nahitimisha sasa. Tuna mambo kama 6 ambayo tunapaswa tuondoke nayo. Bwana asifiwe sana. Mambo mangapi? Watoto, mambo mangapi? Mambo 6 ya kujifunza kutokana na visa hivi au somo hili. Jambo la kwanza ambalo tumepaswa kujifunza, haitusaidii kujigamba, kujisifu ya kwamba mimi ni mtu fulani, ni mcha Mungu sana, ninastahili mbele za Mungu. Sio lazima ujulikane sana ndo ujulikane ya kwamba unamcha Mungu. Wapo watu wako kimya kimya kama Kornelio, ni wacha Mungu wazuri, lakini jamii fulani imewatenga. Ikiwa unayo mawazo ya kwamba wewe ni mtakatifu, ni mkamilifu, na mtu fulani ni mtu wa mataifa, hebu omba Mungu akusamee. Na huyo unayefikiri fikiri kuwa ni wa mataifa, elewa unadaiwa roho yake mchana wa leo. Wamesikia watu kama watatu. Huyo unayehisi sio mkamilifu, huyo unayehisi ni mtu wa mataifa, huyo unayehisi hafai, unadaiwa roho yake mchana wa leo. Jambo la pili, maana yake ni nini? Labda nisisitize. Naposema unadaiwa roho yake, ninadaiwa roho yake, anahitaji ajue msalaba, anahitaji amjue Yesu. Na ndio sababu tulianza na kisa cha watoto ya kwamba wamepaswa wakaribishe wageni. Vivyo hivyo watu wazima tumepaswa tukaribishe wageni. Leo namshukuru Mungu kwa sababu zawadi zangu zimekwenda. Nitatafuta zingine. Zimekuwa zikitembea na begi karibu miezi mitatu. Nikija hapa nikiuliza sipati wageni. Hebu tujenge hiyo tabia ya kuwaleta watu kwa Yesu. Vikosi kesho naamini vinaenda kukutana majumbani. Je, mmefanya kama Kornelio alivyofanya kwa kualika wageni wanaowazunguka? Wale wapangaji wenzako, wale majirani wenzako, je, umewaalika? Au tunajilisha wenyewe chakula ili hali majirani zetu wana njaa? Hebu tubadilike mwelekeo. Kama ni kukutana, tungekutana hata hapa. Tofauti itaongezeka kama pale tunapokutana tumeweka mwaliko wa majirani wajue kile tunachokiamini, kile tunachokijifunza. Bwana asifiwe. Kinyume na hapo tunakuwa ni wachoyo kama wachoyo wa kawaida wanaoficha sahani uvunguni. Kwa hiyo lazima tuwashirikishe wenzetu kile tunachokiamini. Jambo la pili, Mungu angeweza kufikisha ujumbe kwa Kornelio kwa kutumia malaika au nguvu zingine. Bwana asifiwe sana. Mungu angemtumia malaika yule wa kwanza aliyemwambia kwamba tuma watu Yafa kwa Simon anayeishi na Simon Petro aje. Angemtumia yule, mambo yakaisha, biashara ikaisha kabisa. Maana yake ni nini? Mimi na wewe tunayo kazi ya kufanya. Malaika wana kazi tu ya kutuunganisha sisi tunaoujua ukweli na wengine ambao yumkini hawaujui ukweli vizuri. Malaika wana hiyo kazi, lakini jambo la nani amwambie nani kuhusu ukombozi wetu ni kazi yako, ni kazi yangu. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba Mungu hana uwezo wa kufanya hiyo kazi, lakini ametuachia sisi wajibu wa kuwaleta wengine kwa Yesu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo nasi tumepaswa kulisikiliza, Kornelio alikuwa ni mtiifu kwa sauti ya Mungu. Angeweza kubisha, aliambiwa atume watu.
Vivyo hivyo kwa Petro, alikuwa ni mtiifu kwa sauti ya Mungu. Ni mara ngapi Yesu ametuambia jambo na hatukutenda? Utasema kwani nimetokewa na malaika? Bwana asifiwe sana. Nani anaamini kwamba viongozi wakisimama hapa na ni sauti ya Mungu, ili mradi tu wanakoti Biblia? Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaamini hivyo? Kwamba kama neno linatoka kwenye Biblia, hiyo ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ninaposema hivi ya kwamba tuwalike watu, tuwalete kwa Yesu kwa njia zozote zile, hiyo ni sauti ya Mungu, tumepaswa kuitii kama Petro alivyotii, kama Kornelio alivyotii. Jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Jambo la nne, nimesema ya kwamba tusiache kukaribisha wageni, si kwa chakula tu, bali kwa mikutano, mikusanyiko inayogusa neno la Mungu. Fanya hayo mahusiano ya kudumu. Mwezi wa 6 tuna effort kubwa, na hiyo effort usitarajie kwamba utafanya kazi wakati huo. Fanya urafiki, watu wamjue Yesu kuanzia sasa. Kinyume na hapo, tutakuwa na utamaduni wa kuja hapa tangu tuko watoto mpaka tunazeeka, lakini hakuna matunda yoyote yanayokwenda kwa Mungu. Jambo la tano, Petro alijiachia. Petro hakutaka atawaliwe na mawazo aliyokuwa nayo ya kwamba sisi tumetahiriwa, hatupaswi kuchangamana nao, hatupaswi kusafiri nao. Unajua, unapoongelea Yafa na Kaisaria unaongelea umbali wa maili 30. Kwa hiyo hata huyu Myahudi kuongozana na watu watatu wanaoitwa wa mataifa kwenda Kaisaria, unajua maili 30 karibu kilomita 60 kama hesabu zangu haziko mbali. Yaani kama hapa mjini na Bai wanaenda kwa mguu, kama ni wanyama sijui, lakini mwendo wa siku. Petro alishajikana kupitia ile njozi ya kwamba wapo watu watatu, teremka ukaonane nao, watakwambia ya kupasayo kufanya. Petro alishajishusha, alishajikana, alishaachana na Uyahudi wake, alishaachana na kwamba anamjua Kristo vizuri, alishajikana kwamba yeye ni mfuasi wa Yesu, na alikuwa tayari kuongozana na wale watu watatu kwenda kwa Kornelio kupeleka habari njema. Kwa hiyo mimi na wewe leo tunapaswa kutambua na kujishusha. Ondoa kiburi cha kiroho kilicho katika maisha yako ili uweze kutambua ya kwamba wapo watu ambao wana njaa ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Petro, jambo la mwisho, Petro anaweka wazi ya kwamba mimi na wewe hatupaswi kujikinai. Petro anatuasa mimi na wewe ya kwamba mtazamo wa nje wa tamaduni zetu, kabila zetu, hata imani zetu zisitumike kama kigezo cha kuwatenga wengine. Lakini jambo jingine, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ikiwa kila mtu anastahili wokovu, hakuna mtu aliye najisi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye hafai mbele za Mungu. Watu wote wanastahili wokovu kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Mimi na wewe hatupaswi kumuita mtu yoyote ya kwamba ni muovu, kwa sababu neno la Mungu linasema wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna atendaye mema hata mmoja. Wewe ni nani ambaye una nguvu Una misuli ya kumuita mwenzako ni muovu, ili hali Yesu alikufa kwa ajili yetu sote. Hakuna mtu mahali hapa au mahali pengine popote, kwa imani yako, kwa dhehebu lako, anayeweza kusema amejitakasa mwenyewe kwa kusoma soma tu hivi vitabu. Elewa kwamba anayeweza kutakasa ni Yesu Kristo peke yake, na huyo anamuita kila mtu, kila kabila, lugha na jamaa, ili aweze kumcha na kutenda mapenzi yake. Haupaswi kwa namna yoyote, hata mimi sipaswi kumuita mtu ya kwamba ni mtu wa mataifa. Tusirithi shida, dhambi, udhaifu waliokuwa nao mitume. Kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Kumbuka Yesu alikufa kwa wote. Pamoja na kifo cha Yesu, bado mitume walikuwa hawajaelewa kwamba lile pazia lilishapasuka, hakuna kizuizi tena. Lakini wanafunzi kwa mara ya kwanza, Petro anapoongea na Kornelio, elewa ndipo injili inaanza kuenda kwa wanaowaita mataifa. Yesu ameshakufa, ameteswa, amefufuka, walikuwa bado hawajachukua hatua. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji, inawezekana wewe na mimi bado unafikiri pazia halijapasuka. Inafikiri kwamba bado kuna ukuta kati yako na watu fulani. Mchana wa leo, vunja huo ukuta, kaanze upya. Kaanze upya kazini kwako, kaanze upya katika jamii unayoishi. Inawezekana hata jirani yako hujamuona wiki, mwezi, siku kadhaa, lakini ndo jirani. Kuna mtu anachagua jirani? Kama usivyochagua mzazi wa kuzaa, ndivyo ambavyo huwezi kuchagua jirani. Hebu tufanye mabadiliko leo. Kuanzia leo. Ninasema lini? Kama kuna mahali ulikuwa hujafika, mahali unapoishi, unapofanya kazi, fanya mazoea ya kusalimia rafiki zako, majirani zako, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakataa kuwaita wenzako watu wa mataifa. Mwisho, achana na dharau. Achana kudharau mtu yeyote. Waheshimu wote, wakubwa kwa wadogo, bila kujali imani yao, bila kujali uwezo walio nao, bila kujali kipato walicho nacho, elimu walio nayo, mahali wanakotoka, mahali wanakoishi. Kwa kufanya hivyo, hautawaita watu wengine watu wa mataifa. Kwa kufanya hivyo, hautajenga ukuta kati yako na wengine, kwa sababu neno la Mungu linasema, hakika Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa, kila jamii, kila kanisa, kila msikiti, wote wanaomcha na kutenda haki mbele za Mungu wanakubaliwa na yeye. Habari gani juu ya kumcha Mungu katika kweli yote? Mungu ndiye anajua. Habari gani juu ya nani anatenda haki? Mungu ndiye anajua. Habari gani juu ya kutoa sadaka kwa walio wahitaji, kama ni sadaka ya moyo au sadaka ya kinafiki? Mungu ndiye anajua. Mchana wa leo ni kusihi kwa neema yake Mungu, ujitoe mwili wako, utoe muda wako, utoe mali zako kwa ajili ya kuwaita watu kwa Mungu. Tuache dini ya mtindo, tuache dini ya kwamba ni ustaarabu, kwamba unaenda tu kanisani unarudi we ni mstaarabu fulani. Na wako watu wana mawazo mabovu kabisa ya kwamba nisiposali sasa nikifa nitazikwaje.
Utazikwa tu, yani hiyo halina shida, utazikwa tu. Haileti tofauti yoyote kwa kifo chako na kuzikwa kwako, kwa sababu hata hivyo ukifa umekufa. Mchana wa leo, badili mwelekeo wa mawazo yako. Badili mtazamo wako kama ambavyo Petro alibadili mtazamo wake. Petro alifikiri hiki ni chakula, alifikiri huu ni mgogoro katika chakula, lakini kumbe ilikuwa ni jambo la kupeleka injili kwa mataifa. Mchana wa leo, badili mtazamo wako. Nasikia wito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafisha ni timilifu. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu unijuvya mapenzi imani, tumai amani radhi hapa na mbinguni. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, na apata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mzee wa kanisa Butoto, je, ukabidhi huu mkutano, lakini ni wasii ya kwamba tubadili mwelekeo wa maisha. Ombea hilo, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Ndiyo sababu tuko mahali hapa. Sogea hapa mzee. Ndio maana tuko mahali hapa. Cha pili, ingependeza sana tuingie kazini, tuache maisha ya mazoea. Vile vikosi ni vya uinjilisti, sawa jamani? Mimi ni uongozi wa kanisa, kila wakati unatutia moyo tufanye hivyo. Tunahitaji kuona wageni kila siku mahali hapa. Tunatamani kitamu tulicho nacho tuwashirikishe wengine.
Sawa jamani? Inawezekana huwezi kuongea, huwezi kushawishi watu. Hebu tumia maandiko, tumia vitabu, tumia machapisho. Natamani vile vikosi kila siku wakipangiwa hapa, wakiweza watuambie na leo kwa neema ya Mungu tunao wageni watano. Bwana asifiwe sana. Tunatamani kanisa lilete watu kwa Yesu kama tulivyoletwa, kwa sababu Mungu hana nini watoto? Hana nini? Basi kwa neema ya Mungu, mzee utatuongoza kwa ombi kutuweka wakfu ili tuweze kubadili mtazamo katika maisha yetu.
Kila jicho likiwa limefungwa, na tumwombe Mungu wetu. Baba mwema na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa vile ambavyo umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni ukweli tumetanga mbali. Kuna muda fulani tulijiweka katika viwango fulani tukidhani hatupaswi hata kuchangamana na watu wengine. Kuna muda fulani tumewatazama wengine si wanaostahili, bali sisi twastahili. Kuna muda fulani tumekuwa watu wenye dharau, watu tusiotamani kujishusha, watu tusiokuwa wanyenyekevu, na badala yake kutanguliza sana vile tunavyojitazama. Kristo, tulikutenda dhambi. Na kwa sababu mchana wa leo kupitia neno ambalo umelitoa kupitia kinywa cha mtumishi wako, mkutano mzima huu tumetambua kwamba kuna sehemu tulikosea. Baba, ninakuomba kwa jambo moja tu, tusaidie kurekebisha maisha yetu, na kuanzia sasa tupatie unyenyekevu mkubwa wa kutambua, kwa sababu wewe ndiye unayetuongoza. Twapaswa kuenenda kwa unyenyekevu, tukitambua huna upendeleo, bali kila anayekucha huyo ndiye unayemjua.
Amen.
Ninakuomba Baba, kwa kanisa hili na kila aliyefika mahali hapa, basi ikajulikane kwamba atakapotoka katika malango ya hekalu lako atatoka akiwa kiumbe kipya, na kuanzia sasa tutatoka tukaifanye kazi na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wako.
Amen.
Ninakuomba Baba, Roho wako Mtakatifu ajuaye kufundisha, Roho wako Mtakatifu ajuaye kualika, akawe ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu, tukatumike kwa ajili ya kazi yako. Unaporudi tukaweze kuwa na kundi kubwa watakao kupokea mara ya pili. Sasa ninakuomba Mungu wangu, mchana wa leo, watoto wako hawa baada ya kulisikiliza neno lako hili lenye kuchoma mioyo yetu, wasaidie wanapotoka, wanapoondoka kwenda nyumbani kwa mapumziko mafupi na kisha kurejea kwa ajili ya vipindi vinavyofuata. Nenda pamoja nao. Zaidi wabariki, wapatie yaliyo mahitaji yao sawasawa na mapenzi yako. Wabariki, wasamee maovu na makosa yao, watakase nia na moyo wa kila mmoja wetu. Zaidi wakubali na waandae kwa ajili ya ujio wako sasa na hata siku zote. Neema yako idumu kuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.